Kushukuru.
Mheshimiwa Sichwale.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi. Je, ni upi mkakati wa serikali kuanzisha kampeni maalum kuondoa kasumba ambayo imejengeka kwetu sisi wa Tanzania kwamba tunapotumia mambo ya kimagharibi sana ni tafsiri ya kuonyesha kwamba tumestarabika? Mfano, mtu unapoonekana unaweza kuongea Kiswahili peke yake na huwezi kuongea Kiingereza, wewe hujasoma. Wakati wa China na Wafaransa hawajui Kiingereza na bado wanaheshimika. Au kuonekana ukiwa unatumia mivinyo ambayo inatoka nchi za magharibi, wewe umestarabika na ni msomi, lakini ukitumia mivinyo yetu ya ndani ya nchi wewe ni mshamba.
Mheshimiwa Sichwale, uliza swali lako.
Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Kama nimemwelewa vizuri ni kuhusu magharibi kuingia kwenye tamaduni zetu na maisha yetu ya kila siku. Dunia imekuwa kama kijiji, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hivyo ni swala la ridhaa ya mtu na namna ambavyo anataka kuendesha maisha yake, lakini sisi ambacho tunakifanya ni kuhakikisha tunaendelea kuelimisha. Pamoja na mambo mengine, kwa sasa tunafanya filamu ambazo zina maudhui ambayo yanaonyesha umuhimu wa kuweka mbele utamaduni wetu kuliko kuiga utamaduni za kimagharibi. Na tunaendelea na swala hili kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia Baraza la Kiswahili la Taifa na Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa hivyo nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, ili jambo sisi tunaendelea kulifanya japo ni ridhaa ya mtu mwenyewe, anaamua anavyotaka maisha yake yafanyike, lakini tutaiweka katika namna ambayo itaonyesha kufuata utamaduni wa kimagharibi sio ujanja wote, na unaweza kuendelea kufuata utamaduni wa Kitanzania na ukaonekana una klasi unayotaka ionekane unayo. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Michezo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini niongeze kwenye hoja kwamba ili kuhakikisha wasanii wetu wanazingatia maadili ya Kitanzania, tumekwenda kubadilisha kanuni pale BASATA. Tumeingiza wadau wengine ambao wanahusika kwenye production ya hizo video na nyimbo, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumwadhibu msanii wakati producer ndio anatengeneza ile content na anamwambia msanii avae vipi na abehave vipi. Sasa hata producer na wadau wengine wa kwenye production tumewaingiza katika mfumo wa kanuni na wanaadhibiwa ili kuhakikisha tunakomesha vitendo hivyo.
Mheshimiwa Jessica.